Kamanda huyu kamanda mkuu.
Maganya Abdul Fadhil Rajabu, mwenyekiti wa taifa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa kamati kuu.
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa wasaidizi wa Chama cha Mapinduzi wanaomsaidia mwenyekiti wetu wa chama taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania.
Ndio.
Nimekuja hapa kwenye mradi huu na mimi kuweka macho yangu, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa akileta fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali, huu ukiwemo nchi nzima. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi bado itaendelea kuhangaika na changamoto za Watanzania. Kikubwa ni sisi wananchi kuwa na subira mradi kama huu unapoendelea, lakini pia kuulinda na tusihujumu, lakini kubwa zaidi kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan ili aendelee kutugusa sisi Watanzania wa Ruvuma na hapa Songea. Tumeelewana ndugu zangu?
Ndio.
Uendeshaji wa serikali ni kama vile tunavyoendesha familia. Leo mnaweza mkaamua kwamba tununue chakula kwanza, alafu uniformu ya mtoto tutamnunulia wiki ijayo na mambo mengine yakaendelea. Nchi yetu bado inaendelea, haijawa iliyoendelea, bado inaendelea. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akisema maendeleo ni hatua. Sasa tunapiga hatua. Nimeambiwa kwamba mradi huu ukikamilika utakuwa umeongezeka upatikanaji wa maji kutoka asilimia 96 kwenda 100. Lakini lengo la Chama cha Mapinduzi ilikuwa kwamba 95% kwa mjini na 85% kwa vijijini. Meaning kwamba ninyi wa manispaa ya Songea mmeshavuka ile 95 inayotakiwa na mnataka mfikie 100. Na wanufaika wakubwa ni hawa wananchi.
La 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 la.
CCM oye!
Oye!
Nawashukuruni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mradi ni mradi wa miji 28 katika manispaa yetu ya Songea. Lengo kuu la mradi huu ni kuboresha miundombinu ya maji, kuongeza uzalishaji wa maji safi na kupanua mtandao wa usambazaji wa maji safi ili iweze kufikia eneo zima la mji wa Songea. Mkataba wa utekelezaji wa mradi huu ulisainiwa tarehe 10 Machi mwaka 2023 kati ya Wizara ya Maji na kampuni ya ujenzi ya China Civil Engineering Construction Company, yani CCECC. Gharama ya mradi huu ni takriban shilingi bilioni 145.77 na utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi tarehe 2 Januari mwaka 2024. Lengo kuu la mradi huu kama nilivyoeleza ni kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wakazi wa mji wa Songea kwa kujenga na kuboresha miundombinu ya maji. Malengo ya mahususi ni kuongeza uzalishaji wa maji safi kutoka katika vyanzo vya uhakika. Tuna mto ambao tunachukua maji, kuboresha ubora wa maji kwa matumizi ya binadamu, kupanua mtandao wa usambazaji maji na kupunguza upotevu wa maji. Shughuli zilizopangwa kutekelezwa katika mradi huu. Moja ni kujenga ujenzi wa kidaka maji, yani intake. Kidaka maji kitajengwa katika mto Njuga uliopo katika kijiji cha Kikunja, halmashauri ya wilaya ya Songea. Miundombinu hii itakuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 17 kwa siku. Pili ni ujenzi wa mtambo wa kusafisha maji. Mtambo wa kisasa wa kuchuja na kusafisha maji utajengwa ili kuhakikisha maji yanayozalishwa yanakidhi viwango vya ubora. Mtambo huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 16 kwa siku. Tatu ni ujenzi wa matanki ya kuhifadhi maji. Jumla ya matanki matatu yatajengwa, mawili yenye ujazo wa lita milioni 2 kila moja na moja la lita milioni 5. Yatakuwa na uwezo wa kuhifadhi jumla ya lita milioni 9 kwa pamoja. Ujenzi wa mabomba ya kusafirisha maji, mabomba yenye urefu wa kilomita 30.2 yatalazwa ili kusafirisha maji kutoka chanzo hadi kwenye matenki ya kuhifadhi maji. Na tano, ujenzi wa mtandao wa usambazaji maji. Mabomba yenye urefu wa kilomita 34.7 yatawekwa ili kusambaza maji kwa wananchi. Na mwisho, ukarabati wa mtambo wa Matogoro wa kutibu maji. Na mtambo uliopo katika eneo la Matogoro utakarabatiwa.
Ili kuongeza uwezo wake wa kuzalisha maji hadi lita milioni 11.5 kwa siku, pamoja na kuimarisha ubora wa maji yanayozalishwa pale. Shughuli zilizotekelezwa mpaka sasa. Kwanza ni usanifu wa mradi, usanifu wa kidaka maji umeshakamilika. Ujenzi wa mradi huu unajengwa kwa njia ya building and construction, yani mkandarasi ana design na anajenga mwenyewe. Kingine kilichofanyika mpaka sasa ni usanifu wa mtambo wa kusafisha maji umeshakamilika. Usanifu wa njia za mabomba ya usafirishaji umeshafanyika. Ujenzi wa matenki mpaka sasa matenki mawili yashakamilika ya lita milioni 2 kila limoja, na ujenzi wa tenki la lita milioni 5 unaendelea kama huu unavyoona hapa mbele. Manufaa ya mradi huu unatarajiwa kuleta manufaa makubwa kwa wakazi wa Songea, ikiwa ni pamoja na kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji safi kutoka asilimia 96 ambao tunao sasa mpaka asilimia 100. Vile vile upatikanaji wa maji safi utapunguza magonjwa ya mlipuko na vitu vya namna hiyo. Changamoto za mradi. Kasi ya utekelezaji wa mradi imepungua kidogo kwa sababu kubwa mbili. Moja, awali mradi huu tulitegemea kwamba chanzo cha maji kingeweza kuwa ni bwawa, lakini baada ya kufanya usanifu imeonekana kwamba ile bwawa halitakuwa na uwezo wa kusambaza maji ya kutosha kwa wananchi wa manispaa ya Songea. Hivyo mradi tumebadilisha chanzo cha maji umekwenda kuwa ni mto. Kwa kufanya hivyo imepelekea mradi kuchelewa kidogo na gharama za mradi kubadilika. Mpaka sasa wizara inashughulikia hilo swala la gharama za mradi kubadilika, then mradi utaendelea vizuri. Na vile vile mkandarasi bado ana certificates zake mbili bado anadai, moja ni ya bilioni 3.44 na moja ni ya bilioni 1.96.